Ya, siku zote wanakwambia sometimes somewhere kuna mtu anafurahi, ila kuna somewhere outside kuna mtu analia, na ndo ilivyo dunia. Dunia inaenda difa. Kuna mwingine leo analia, kuna mwingine leo anacheka, kuna mwingine leo amepata magari, amepata mamali, kuna mwingine leo, yani kila hali ambayo Mungu ameiumba basi tui appreciate. Yeah, na today tumekumbwa na msiba ambao ni mkubwa sana kwa Tanzania, WCB for life. Tumeondokewa na ni taarifa za hivi punde ambazo zinasema mke wa BabuTale amefariki dunia leo hii, ambapo alikuwa amelazwa kwenye hospitali na kifo chake kimetokea hospitali ya Tanzania.
Yes.
Mke na mama wa watoto wa meneja wa rebo ya WCB Wasafi Hamisi Tale Tale, yani BabuTale, ameondokewa na mke wake ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Shami. Shami amefariki dunia mapema alfajiri ya leo, na vyanzo vya taarifa ya habari kutoka Wasafi na vyanzo vidogo vidogo vimetoa taarifa kwamba Shami amefariki dunia. Sio kiki, ni kweli kwamba mke wa BabuTale amefariki dunia. Kwa Masesyo TV kama kawaida yetu tunatoa pole na salamu za lambilambi kwa familia ya ndugu jamaa na marafiki wa BabuTale katika kipindi hiki kigumu. Tunawaombea Mungu awape nguvu na ampe imani BabuTale aendelee kuwa na nguvu, kwa sababu tunajua BabuTale mwezi wa 10 uchaguzi alikuwa anaenda kugombea ubunge katika jimbo la Morogoro, lakini kutokana na hichi kifo nahisi mambo yatayumbayumba kidogo, lakini tunamuomba BabuTale asi give up, kwa sababu ni changamoto za dunia zinatokea kila siku. Apige moyo konde na mambo yataendelea, ila kikubwa tumwombee mwanadada Shami apumzike mahala pema peponi milele. Amina. Yeah, nikukumbushe tu usisahau kutupisha comment yako sehemu ya comment section, utakuwa umetisha ile mbaa ile kinoma noma. DiamondPlantnumz na ana mengi ya kuongea kwa sababu ni meneja wake, imemuuma sana, ni uchungu sana kwa meneja wake kupotelewa na mwanafamilia, na Shami ameacha watoto, amemwacha BabuTale. Kwa BabuTale maisha yake kuanzia sasa sidhani kama atakuwa vizuri, na furaha yake inaonekana imeondoka, japokuwa ana kila kitu, ana mali na kila kitu. Wanakuambia money is not everything, pesa sio kila kitu, ila mtu unayefurahi naye kila siku ndo mtu ambaye anakufanya uenjoy duniani. Usisahau kusubscribe chini ya video hii. Ishaboy hapa Masesyo.